Sawa, mambo vipi mamangu?
Kama kawaida, sijui naitwa Fatuma Ngwele, natokea Mwandege Magengeni.
Unaitwa nani? Mwandege, Mlandege, Mwandege.
Mwandege Magengeni, wilaya Mkuranga.
Kwanza una kipi ambacho umekiona kwa uongozi wa Simba ambao wameanzisha hii michuano?
Yaani mimi kama mimi mshabiki wa Simba Sports Club na yani vingi tu, lakini kikubwa kuandisha kombe la mabingwa.
Kwani ile kombe la mabingwa? Sio umesema Simba Super Cup.
Simba Super Cup, lakini wale mabingwa, sio mtu tu unacheza cheza na EF uko kaja kucheza kombe hili, huwezi kucheza.
Hivyo unafikiri kwa nini Simba au viongozi wa Simba hawajaialika Yanga, Azam au Namungo au timu nyingine tu kama KMC?
Sio level yetu. Yaani hao sio level yetu, ndio maana tupo na level ya juu, mambo yetu juu juu, Simba nguvu moja.
Asante sana. Eh bwana, niko na Mnyawi hapa, Mnyawi. Mnyawi, mambo vipi mwanangu?
Bana poa, inakuwaje?
Niambie, niambie. Kwanza umekula mwanangu?
Shwari, niambie baba. Mimi nimeshiba vibaya mno, nimekuja kuliangalia pilau la hapa uwanjani tu. Ila pilau nyumbani nishakula.
Umesikia kwanza kikosi chako, nasikia kuna mabadiliko ya kikosi.
Yaani vibaya mno, kuna wachezaji kibao tumewaleta, yani msimu huu tunaambia vipi? Kaa mbali na watoto. Simba hii kaa mbali na watoto au weka mbali na watoto. Kwa sababu gani? Sisi tumeanzisha kombe letu ambayo Simba Cup, tumejichagua ambao wajuaji watupu. Wanalalamika upande wetu, wanasema kwamba sisi tumewatenga. Hatujawatenga, mpira wenu mbovu, hatuwezi kucheza na nyinyi, sawa? Sisi tuna wanaojua wenzetu. Hali si vita, umeona tunakuja hapo, lakini Yanga kombe hili aliwahusu, mkae pembeni.
Watu wanasema mnaiogopa Yanga, tatizo.
Hatuogopi babu, sisi ni timu kubwa sana.
Yaani vitu vyote mnafanya kuitingisha Yanga. Nini tatizo? Wanavyosema mtaani.
Sisi ni timu kubwa sana, ndio maana unaona Mo anatumia hela yake vizuri. Unajua hela uitumie vizuri, umeona? Tumeanzisha kombe hili siku tatu milioni 200. Sawa? Ligi ina miezi minne unagombania milioni 80. Kwa hiyo nini sisi tunatumia hela. Na ndio maana tumegharamia Al Ahly, tumegharamia AS Vita, au sio bwana, TP Mazembe wanakuja hapa kama burudani vile. Umeona lile gani?
Tangazo linasemaje? Tulisome tangazo. Linasemaje tangazo?
Nasemaje? Tangazo dalali wa magodoro anapatikana Jangwani, maarufu GSM. Hawa wauza magodoro.
Sawa. Hivyo unafikiri kwa nini Simba au uongozi wa Simba hawajaialika Yanga kwenye michuano hii?
Uongozi wa Simba wana akili sana, kwa sababu wanajua kwamba mpira huu wa burudani, kila mtu anatakiwa aangalie burudani. Unajua Yanga wana mpira butubutu, wana mpira kuwaumiza watu, mpira starehe bwana. Watu wanaangalia leo burudani, waangalie timu zote ambazo zilikuwa nzuri ziko kimataifa. Simba ipo kimataifa. Yanga wamekuja kwa Simba wanasema bwana senyewe mabingwa. Tunauliza mabingwa kombe gani? Wanatuambia la Mapinduzi. Ambao Mapinduzi na huku wapi na wapi? Huku sisi tunaweza klabu bingwa, tunachagua wenyewe watu tunaocheza klabu bingwa tu. Wewe wa Mapinduzi kaa huko pembeni, cheza na kina nani si?
Lakini mmepigwa na hao hao.
Ile ni Ndondo Cup, ile ni Ndondo Cup. Yaani ile ni Ndondo Cup babu. Sawa, ile ni Ndondo Cup kwa sababu ndio maana hata mwenyewe unaona hatujapeleka kikosi chote. Kwa sababu ile kombe la Mapinduzi ni sasa tunakumbuka marehemu ambao walifariki mashujaa, ndio kombe lile la Mapinduzi. Kwa hiyo tulitolei macho.
Unafikiria nini kwenye Simba kwa michuano hiyo walioanzisha? Inaweza kuwasaidia sehemu gani?
Inatusaidia vizuri kwa sababu namshukuru sana CEO alikuja na akili sana. CEO Simba yetu ataipeleka mbali. Na namuomba kwa Mungu amweke uhai na uzima, aendelee kuishi duniani. Bora nitangulie mimi abaki CEO, aendeleze Simba hii ijulikane kimataifa. Leo tunajulikana Hispania huko kwa kina Gerard Pique, kina nani, kina Messi, wanatujua kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Simba Sports Club. Tumetangaza nchi kule babu.
Hivi ukiniambia katika level, yani labda kwa level tulinganishe Simba ya Tanzania, thamani yako wewe moyoni mwako unafananisha na kitu gani?
Mimi thamani yangu moyo wangu duniani, hata mke wangu aingie thamani kama hiyo Simba hapo nafananisha. Yaani Simba naipenda kuliko maelezo. Si umenielewa? Simba naipenda kuliko maelezo. Na Simba mimi siwezi kuhama. Mama yangu abadani. Hata uje kuna
Hata nikupe labda kama shilingi ngapi?
unipe nini?
Na kwa mfano wewe unataka nini? Unataka gari, unataka meli, unataka hela, yani kwa mfano nikutoe.
Ndio niame. Labda uniletee miela mingi sana ambayo inaweza kunibadilisha maisha yangu.
Ndo nataka hiyo, kama uniambie milioni 200, kama milioni 7, kama milioni 10, ndo nataka hiyo.
Kwanza wewe uwezi, kwanza wewe uwezi.
Ngoja mwenyewe anataka atataja shilingi ngapi?
Wewe babu, wewe uwezi mimi kunitoa Simba kwa sababu mwenyewe huna hela.
Sawa, ila uniambie tu, matajiri wanakusikia.
Matajiri naambia vipi kama mnaenda kuning'oa mimi?
Waambie huku matajiri. Sikia.
Matajiri kama mnaenda kuning'oa mimi Simba kwenda Yanga, tieni milioni 300 hapo.
Sema
Mimi naama. Kama mnayo hela tieni milioni 300. Mabosi wa Yanga kunichagua, yani kunitoa mimi Simba. Jinsi mnajivaa madalali wa magodoro. Hii timu babu ni timu ya kimataifa babu, sasa hivi tuko renki kubwa sana kimataifa.
Si umeelewa? Oh, Simba hiyo. Oh, Simba hiyo, bado naipenda, bado naipenda.
Eh bwana, mashabiki wa Simba. Mambo vipi bro?
Aise safi mwana.
Bwana, muda mrefu sana nilikuwa nakuona una kiu ya mic.
Ni sana sana.
Hebu niambie hicho unakifikiria muda huu.
Tunachokifikiria ni ushindi tu. Tunachokifikiria kwa sasa hivi ni ushindi na burudani tutakayoona kutokana kwa wachezaji wetu. Ndio hivyo.
Unazungumzaje benchi la ufundi na mabadiliko ya kikosi, pia watu ambao wamefanya usajili kuwaleta wachezaji wapya ambao wewe umeweza kuwaona, pengine hujapata rekodi zao lakini ndo wameingia sasa, unatarajia kuona matarajio makubwa kutoka kwao?
Kwanza ni kitu ambacho nafurahia. Kitu ambacho nakifurahia na kitu kikubwa wa usajili. Usajili umefanyika vizuri. Kama ni kweli wachezaji wachukuliwa, sifa tunazosikia ndio watakachokifanya, basi benchi la ufundi imefanya kazi nzuri. Nawapongeza kwa hilo.
Kwa unafikiri hii michuano ya Simba Super Cup inaweza kawasaidia hawa wachezaji kwa mechi hizi mbili tatu kuwaona wapo katika namna gani ya kiwango chao?
Kwa kuwaona itasaidia, lakini hatuelewi kama uko mbele watakionyesha kile ambacho watatuonyesha leo. Kwanza siku zote Yanga hawajui kusajili. Ni kawaida yao kuchukua mizigo, washachukua hadi akina Jamamba. Unaona, ni mizigo ambayo imekuja hapa ikazugazuga ikasepa zao. Unaona? Juzi hapa amechukua mchezaji mwingine kazugazuga naye ipe kasepa. Unaona? Kwa hiyo wale kawaida yao ni kuzuga. Unaona? Sasa sisi
Nyinyi inaonekana kama Yanga wakimchukua mchezaji mzuri nyinyi mnachukua, mara wanasema hivyo wenyewe mashabiki, wanasema nyinyi mna nini sana, nini shida?
najua siku zote mwanamke mzuri wewe mjanja unaenda kudhoofisha. Unajua mimi nikiwa na mwanamke mzuri, mjanja anakuja kudhoofisha yale mapenzi yetu. Yanga sisi tuchukue mchezaji kwa ajili ya kazi yake. Tunamchukua kwa ajili ya kuidhoofisha Yanga. Unaona? Hawezi kumchukua mchezaji Yanga aje Simba useme tena atakuja kufanya kazi tu kaikubali. Hapana. Utaikubali tu kwa kuwa ndio tushavunja maini pale Yanga. Unaona? Kwa sababu mfano Haruna Niyonzima tulimchukua. Hajibu tulimpeleka tukamrudisha. Achukuliwa Haruna nani yule nani huyu Morrison. Imevunja. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuharibia wao.
Tajie star mmoja wa Yanga unayemkubali.
Hawana star. Yanga kuna star. Star Tanzania ni Simba. Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi. Ndio kuna mastaa pale. Na mnyama huyo hapo anaingia. Mnyama si ndio huyo hapo? Haya, kuna star yupo.
Waonyeshe mwanangu.
Huyo ndio mnyama, ndio star wa nchi hii. Baba, huyo ndio star wa nchi hii. Hakuna star mwingine zaidi ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, wafalme wa soka nchi hii.